Dadake kakako. Dadake kakako ni nani kwako? Ni shemeji yako. Dadake kakako. Dada yake kaka yako ni nani kwako? Alafu unasema kwa sauti ndio akunase.
Ai, hiyo sijui.
Dadake kaka yako ni nani kwako?
Dada yangu.
Dada yako. Dadake kakako ni nani kwako?
Dada ya kaka yangu.
Ndiyo. Ni nani kwako?
Ami.
Eh?
Ango.
Uncle.
Ami.
Ami.
Ah, anasema ami.
Eh?
Ami.
Eh.
Ni ami yako, si ndio?
Yeah.
Dada ya kaka yako ni nani kwako?
Sasa ya kaka yangu.
Eh.
Eh.
Huyu
Mm.
huyu pengine tukienda kwa kizungu anaita ni yangu ama ni nini?
Na wewe ng'ombe.
Sita sita kusisitiza hii ni sita. Sita sita kusisitiza hii ni sita. Sita sita kusisitiza hii ni sita.
Sawa. Haya, tuendelee. Sema hii sentensi mara tatu kwa haraka haraka.
Sita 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 kusita sita hii ni sita.
Ndio.
Sita sita kusita sita hii ni sita. Sita sita kusita sita sita hii ni sita. Sita sita kusita tisa hii ni.
Utusomee mara tatu kwa haraka haraka hii sentensi.
Oh, niseme kwa haraka.
Hii inaanza nasi. Hiyo mara tatu kwa haraka haraka.
Sita sita kusisitiza hii ni sita. Sita sita kusisitiza hii ni sita. Sita sita kusisitiza hii ni sita. Sita.
Ya kusikia? Kitu ni kizito kama mlingoti. Sawa sawa. Tunasema mtu ni mweusi kama mpingo, lakini kitu ni
Ni mzito kama nanga.
mzito kama
Nanga.
mtu ni mweusi kama mpingo, lakini kitu ni kizito kama nini?
Mawe.
Ndio.
Mawe. Tunasema mtu ni mweusi kama mpingo, lakini kitu ni kizito kama
Kijana wangu jibu.
Eh.
Labda mawe.
Mawe. Kitu kikiwa kizito tunasema ni kizito kama
Kizito kama
Eh.
mawe.
Eh.
mawe. Kama kitu ni kizito sana tunasema ni kizito kama damu. Kama mtu ana mkono wazi tunamaanisha mtu huyo ni
Karimu.
Eh?
mkarimu. Kama mtu ana mkono wazi, mtu huyo ni mkono wazi namna hii, mkono wazi.
Omba omba.
Omba omba. Kama mtu ni mkono wazi, mtu huyo ni
Anapenda kusaidia.
anapenda kusaidia. Kama mtu ni mkono wazi, mtu huyo ni
Amesota.
amesota. Ukisema mtu ana mkono wazi, tunamaanisha mtu huyo ni
Mkono wazi.
Mm.
Mkono wazi, huyo mtu ni si mwizi.
Eh.
Ni mtu straight.
Mkono, ya.
Ni mtu straight.
Straight.
Eh.
Sasa kwa Kiswahili tunaeleza namna
Mkono wazi.
Eh.
gani?
Ni mtu mwenye unaweza muamini kwa mambo yako.
Unaweza tukisema mtu ana mkono wazi tunamaanisha nini?
Anapeana, ni mtu wa kupeana.
Anapeana.
Nini?
Kamilisha methali. Kamilisha methali. Mtoto akibebwa mtoto akibebwa
Kunyamaza.
hunyamaza. Mtoto akibebwa
Anafurahia.
anafurahia. Haya, sawa sawa. Kamilisha methali.
Yeah.
Mtoto akibebwa
Hiyo ni methali kweli?
hiyo ni methali kabisa ya Kiswahili tena.
Mtoto akibebwa analala.
Mtoto akibebwa analala.
Analala. We.
Kamilisha methali. Mtoto akibebwa
Abebeke.
abebeke. Mtoto akibebwa
Abembelezi.
abembelezi. Mtoto akibebwa
Mtoto akibeba
akibebwa.
bembelezwe tu.
Wa kwanza ni kobe, wa pili ni swara, wa tatu ni duma, Wanne ni chui. Kati ya wanyama hao ni yupi ambaye anasifika kwa mbio?
Swara.
Swara. Ehe, na wewe? Chui. Kati ya wanyama niliowasoma, nani anasifika kwa mbio? Nani ana mbio sana? Kobe, swara, duma, chui.
Swara.
Swara. Chui. Chui. Sawa. Fundi, una ndege 10 juu ya mti.
Ndege ile Ndege ya makazi ama hii inaruka huko?
Ndege 10 juu ya mti. Hii hizi hawa ambao wanaruka huku juu.
Oh, tofautisha sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo una 10 ambao wako juu ya mti. Unachukua jiwe unawapiga wawili unawaua kwa mara moja. Unasalia na wangapi kwenye mti?
Na 8 bwana.
8. 10. Ndege wenyewe ni 10 juu ya mti. Umechukua jiwe ukawapiga wawili ukawaua kwa mara moja. Wamesalia wangapi juu ya mti? Wamesalia 8. Okay, sawa sawa. Wewe unaona kama watakuwa wamesalia wangapi?
Si wameisha. Hakuna mwenye anasalia.
Kwa nini?
Wengine washakuwa.
Wengi wakiwa pamoja, kama kwa mfano wakati mwingine unaona askari wametumwa kwenda kufanya kazi fulani wakiwa wengi, tunasema hao ni nini cha askari?
Kikosi cha askari.
Kikosi cha askari. Haya, kama una askari wengi wakiwa pamoja wanaitwaje?
Kikosi cha askari.
Kikosi cha askari. Kuna ugonjwa fulani ambao ukimpata mtu anashindwa kupumua na anahisi kama anadungwa kwenye mapafu. Je, ugonjwa huo unaitwaje kwa Kiswahili? Nataka niwapatie leakage. Unaitwa pneumonia kwa Kiingereza. Sasa kwa Kiswahili unaitwaje?
Homa ya mapafu.
Homa ya mapafu.
Ingine?
Hiyo ndio best.
Hiyo ndio best. Endelee. Kuna ugonjwa fulani ambao ukimshika mtu anahisi ugumu anapopumua, anapumua kwa shida, anashindwa kupumua. Wakati mwingine anahisi kama anadungwa kwenye mapafu. Huu ugonjwa unaitwaje? Kwa Kizungu unaitwa pneumonia, kwa Kiswahili unaitwa
Pneumonia kwa Kiswahili.
Pneumonia kwa Kiswahili. Pneumonia kwa Kiswahili? Chambo. Pesa ngapi?
Milioni 69.
Milioni 69.
4,099.
99.69. Nani?
609,499.68.
Alright. Amekupa hizo pesa zote hivyo.
609,499
499 na senti 69.
Naomba useme tena mzee.
Mimi ni kali.
Kiswahili hizi ni pesa ngapi?
Milioni 6
Milioni 6
na 9
na 9
499,000.69.
Alright. Mtu amekupatia hizi ni pesa. Amekupa hizo ni pesa. Tusomee hizi pesa kwa Kiswahili. Ni pesa ngapi hizo kwa Kiswahili?
Milioni 6.
Sema kwa sauti ya kusikia.
Milioni 6. 9,040.
Naomba urudie.
Milioni 6.